Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Nasemaje? Anasema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake aliye nacho, kila kinapogeuka mtu hufanikiwa. Aha, inawezekana una kipawa lakini bado hakijageuka. Haleluya. Inawezekana ni kweli una kipawa lakini bado hakijageuka. Anasema kipawa, anasema kila kigeuka, sio mimi, Biblia, kila kigeukapo ufanyeje? Hufanikiwa. Haleluya. Si kama naeleweka watu wa Mungu. Anasema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Maanake hufanikiwi kwa sababu kipawa sio shule. Kipawa sio shule. Tunaenda shuleni kuongeza maarifa, lakini kipawa kinatoka kwa Kristo. Na anasema kikigeuka kipawa kina kawaida ya kumfanikisha mtu. Ninatangaza kwa jina la Yesu aliye hai, 2025 kipawa kilichoko ndani yako kigeuke kwa jina la Yesu aliye hai. Mahali ambako hujafika mwaka uliopita, utafika mwaka huu kwa damu ya mwana kondoo, na kila mmoja atakuona atasema hakika kipawa kimegeuka, kama vile kipawa kilivyogeuka kikamtoa Daudi ndani ya mapori, ndani ya mapori. Kipawa kigeuke, kigeuke, kikutoe ndani ya familia iliyojaa umaskini, kikutoe ndani ya familia iliyojaa machozi. Kipawa kigeuke, kipawa kigeuke. Ninakutabiria Jumapili ya leo ya kuwa kipawa kigeuke ndani yako, kilete mafanikio, kilete fedha, kilete kazi, kilete afya. Sema amina kama unanielewa. Ongeza sauti yako, teza vizuri hapo, sema amen. Kipawa kina kawaida kugeuka. Maanake waliofikiri ya kuwa mwaka huu hautainuka, saa imefika, wakati umefika, kipawa kinaanza kubadilika chenyewe. Nasema chenyewe, chenyewe, chenyewe. Ni kweli haujasoma kama wao, ni kweli hauna kazi kama wao, lakini utainuka zaidi ya wao, maana kipawa Bwana anakiinua. Na leo ninawasha moto mahali hapa, ninawasha moto, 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 ninawasha moto ndani ya moyo wako. Kipawa kiinuke mara moja, kipawa kiinuke mara moja. Ninawasha moto ndani yako, kipawa kiinuke. Sijasoma, sijasoma. Sikiliza nikwambie, Mungu ananiambia siku ya leo, kama Bwana Mungu aishivyo, anakwenda kuamsha kipawa ndani ya mtu mmoja aliyeko mahali hapa. Kabla hatujafika mwezi wa sita, tayari, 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 tayari kipawa kinaamka ndani yako. Hii ni sauti ya Bwana. Sikia mwanamke ulioko hapa, hii ni sauti ya Bwana. Wewe ulioko hapa, sikia. Bwana amependa siku ya leo akiamsha kipawa kilichoko ndani yako. Haujasoma kama wao, hauna elimu kama wao, hauna kazi kama wao, lakini kipawa kinapoinuka kinakuwa kinyume chao, kinainuka zaidi yao, kinafanikiwa zaidi yao. Bwana Mungu amenituma siku ya leo niweke moto ndani yako,